Hii ni Mpenja TV, karibu sana. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tuzungumzie yale ya kimichezo. Niko na Ali Kamwe, mchambuzi wa masuala ya kisoka. Si soka tu, Ali anachambua vitu vingi sana. Siku moja tutapiga story tofauti na soka, lakini leo kimetuleta hapa soka. Tunadhaminiwa na K4S Security, Robi Sportswear, Merere Sportswear, Vunja Bei, Fabulous pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Ali, kwema?
Kwema mzee wangu, niambie.
Namshukuru Mungu, ligi ya NBC mambo ni bulbul, mambo ni moto. Ushindani umekuwa tofauti na misimu mingine iliyopita. Ali, unaionaje ligi ya NBC hivi sasa?
Yes, ligi imechangamka, unaweza ukasema hivyo. Watu wengi unajua nyuma hapa tulikuwa tumezoea ligi inachangamka zaidi kwenye raundi ya pili, ule mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza mara nyingi hata intensity za mechi zinakuwa chini, kwa kasi hamna, timu wachezaji hawachezi kwa work rate kubwa. Lakini hii imekuwa tofauti msimu huu. Raundi ya kwanza moto umewaka kweli kweli. Nafikiri kubwa na ndio sababu ya msingi kabisa kwa nini raundi ya kwanza tumekuwa na msisimko zaidi ni zile fedha ambazo Azam TV wamezitoa kama bonus kwenye kila nafasi ambayo timu itamaliza kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo sasa hivi kuna motivation nyingine imekuja kwa hizi vilabu kuhakikisha vinamaliza kwenye nafasi nzuri. Misimu ya nyuma timu zaidi ya 10 zilikuwa zinawaza kusalia ligi kuu. Ukiwaza kusalia ligi kuu ina maana kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi labda ya 13, uko utakomaliza hapo umesalia ligi kuu. Hakuna motivation yoyote ya mtu ambaye yuko nafasi labda ya 10 akawa tofauti na mtu ambaye yuko nafasi ya 7. Lakini sasa hivi ukimaliza nafasi ya 13 utapata fedha ndogo tofauti na mtu anaweza nafasi ya 9. Kwa maana yake ni kwamba kuna hiyo motivation imeongezeka. Sasa vilabu havipambanii tu kubaki ligi kuu, vinapambania pia zile namba ambazo zipo kwenye msimamo. Kama nikiwa nafasi ya 5 naweza kupata kiwango hichi kikanisaidia kuanzia maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo nafikiri ndio imeleta chachu sasa hivi. Kutoka mwanzo wa msimu tunaona mechi zimekuwa ngumu, ushindani ni mkubwa. Sasa hivi kwa watazamaji wa Azam TV, hata mechi tu ukikuta labda ya Biashara na KMC, mechi inakuwa inachangamka kweli kweli, mechi imejaa mbinu, ufundi wa wachezaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa Azam TV na tunashukuru pia kwa viongozi wote wa hivi vilabu, lakini pia hata wachezaji wanaocheza kwenye hizi club tofauti tofauti wanatupa ladha nzuri ya kufuatilia NBC Premier League msimu huu.
Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa bora na tuweze kusema kwamba ni mfupa ambao labda vigogo vya ligi ya NBC, yani ligi kuu soka Tanzania bara, vinashindwa kuumega au kuuvunja ni Mbeya City. Simba Sports Club ameshindwa kuondoka na alama 3 kama ilivyokuwa kwa Yanga ameshindwa kuondoka na alama 3. Uwezo mkubwa sana anaonyesha Mbeya City. Tutafute strength na weakness za Mbeya City hapa.
Yeah, nafikiri kwa hii mzunguko wa kwanza ambao timu zimeshaanza kumaliza tayari raundi ya 15, Mbeya City kama wanatafuta strength ambayo wako nayo, cha kwanza kabisa nafikiri kuna lugha moja kwenye klabu yao, iko unit kuanzia kwa viongozi kuja kwa benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji. Wamefanikiwa sana hapo kuifanya timu izungumze kwenye lugha moja. Lakini cha pili ni kumpa muda Mathias Lule atengeneze timu kulingana na falsafa ambayo yuko nayo. Inaonekana inaanza kuwalipa Mbeya City. Ule mchanganyiko wa wachezaji ambao ni wazoefu kwenye ligi, wachezaji ambao wanaijua pia Mbeya City. Unajua hata kuna wale wachezaji wenye uzoefu, lakini Mbeya City wana faida wenye uzoefu ambao wanaijua Mbeya City. Mtu kama Peter Mapunda unaweza usimuone sana kiwanjani, lakini impact yake kuwepo kwenye timu, kwa sababu mchezaji anaijua vizuri ile timu, inaweza kuwa na faida kubwa kwa wao. Imewasaidia. Lakini pia hawa vijana ambao wanaibuka sasa hivi, kina Richardson Ngodia, kina Aziz Andabwile, inafanya kuwe na mchanganyiko mzuri, wakubwa ambao wanataka kuprove kwamba hawajamalizika na hawa wachanga ambao wanataka kuprove kwamba wana safari ndefu na wanatamani kupata nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo imewafanya kuwa na ushindani mzuri sana, imeongeza wanasema zile work rate zao. Mfano kwenye pitch saa hizi Mbeya City unaweza kukuta wanakimbia kilomita 9 kuendelea, ukuta wakikimbia chini ya hapo ni kilomita 9 10 kuendelea, ndio maana wanakimbia zaidi kwenye mechi, na ndio maana hata dhidi ya timu kubwa wanaweza kumatch hiyo quality kwa sababu tu wanakimbia zaidi. Ukiwa unakimbia zaidi unaweza kubeat quality ambayo unakutana nayo.
Hata ucheze na Mayele, ucheze na Aucho, ucheze na Chama na wherever, lakini kama unajitahidi kujituma kukimbia zaidi yake, utakuwa na positive result mwisho wa siku. Kwa hiyo nafikiri hiyo inawasaidia sana. Lakini la tatu na la mwisho, nafikiri kuna kitu ambacho iko nacho Mathias Lule tactically, yes, kocha mkuu wa Mbeya City.
Kocha mkuu wa Mbeya City.
Walimu wengi inawezekana wakawa wanapewa nafasi, lakini unaitumiaje hiyo nafasi ya kuaminika kwa kuunda timu yako ni jambo tofauti. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri au ukawa na huo mchanganyiko wa wachezaji labda vijana na wakongwe, lakini kuwatumia ikawa tofauti. Jamaa yule anaonekana anajua sana kusoma mpira na kujua strength na weakness za wapinzani na nini anaweza akafanya. Msimu huu kwenye michezo ambayo Mbeya City walishtua zaidi, ni mechi ambayo walitoka sare na Azam FC Chamazi, ni mechi ambayo walifungwa 3-2 na Coastal Union Mkwakwani, mechi ya Simba pale Sokoine na mechi ya Yanga Benjamin Mkapa. Hizi mechi nne, kama mtu anatamani kuwafuatilia Mbeya City wanavyobadilika kwenye uchezaji wao, kwenye hizi mechi nne unaweza ukaja kujifunza kitu tofauti tofauti. Tactically huwa wana switch vipi kulingana na opponent ambaye anakutana naye, lakini pia kujua shida za msingi kwenye timu yake na kuzitatua. Mwanzoni mwa msimu Mbeya City walikuwa wana concede sana magoli. Ndio maana sasa hivi ukifuatilia kwenye msimamo, ukienda kwenye numbers, Yanga ndio timu pekee ambayo haijafungwa msimu huu. Chini ya Yanga yuko Mbeya City ambaye kafungwa mchezo mmoja tu. Si unanielewa eh? Maana yake ni kwamba Mbeya City wana timu nzuri ya kuweza kucompete. Lakini sasa kwa nini hawako nafasi ya pili ikiwa hawajafungwa michezo mingi? Wana sare takribani 8, sare 8 mpaka sasa hivi. Kwenye hizo sare ambazo wanazipata nyingi, Mbeya City huwa wanaruhusu mpinzani arudi. Wanafunga afu mpinzani anarudi. Mfano rahisi ni mechi ya dabi ile ya Mbeya dhidi ya Mbeya Kwanza. Walipata goli 2, Mbeya Kwanza akaja akarudi. Lakini ukifuatilia pia mechi wanazoshinda, wanashinda kwa kufungana, yani 2-1, 3-1, 3-2, unaelewa. Kwa hiyo timu yao maana yake ni kwamba ina safu nzuri ya ushambuliaji, lakini ilikuwa ina shida kwenye safu ya ulinzi. That's why wakaenda sokoni kumchukua Deogratius Munishi Dida. Wakaenda sokoni kumchukua Hamadi Waziri, center back ambaye ulimuona amefanya vizuri sana mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ule usajili wa dirisha dogo umekuja kuziba matatizo ya msingi ambao walianza nayo kwenye msimu. Kwa hiyo yote ni mjumuisho wa kuelewa huu mwalimu anaelewa mpira, anaelewa strength za mpinzani na anaelewa weakness zake na jinsi gani anaweza kuzitatua. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi wapo kwenye mwenendo mzuri. Shida ambayo inaweza kuwakabili huko mbele ni namna gani wachezaji wanaweza kulinda form zao, consistency performance, kitu ambacho kimekuwa changamoto kwa wachezaji, lakini mpaka sasa hivi wapo kwenye njia nzuri kweli kweli.
Unaonaje mbio hizi za ubingwa sasa Ali Kamwe? Na nafasi ya 4 wanayo Mbeya City, lakini wanashindana na vigogo vya Tanzania, wanashindana na Yanga ambaye anaongoza na gepu la alama 8 nyuma ya Simba Sports Club, lakini pia Mbeya City anaonyesha kama anataka nafasi hii, lakini hata uwakilishi pia wa kimataifa baadaye. Unaionaje mbio ya Mbeya City, unaionaje mbio ya Yanga, mbio ya Simba katika kuwania kushinda taji la ligi NBC?
Wanachonifurahisha Mbeya City bwana, wanakimbia kasi lakini kinywa chao hakikimbii sawa na nguvu walizokuwa nazo. Polisi Tanzania kuna nyakati walishinda michezo mitatu, wakakaa pale kileleni, wakaanza kuzungumza kuhusu ubingwa. Dodoma Jiji ikaja siku moja wakaja kaa kileleni, wakazungumza kuhusu ubingwa. Ziko timu ambazo wanazungumza zaidi kuliko wanavyovitenda. Mbeya City pamoja na kufanya vizuri na kufanya vizuri, sijawahi, pengine wewe ambaye unazunguka zunguka unaweza ukanisaidia au pia watazamaji wa Mpenja TV wakatusaidia. Mbeya City hawajawahi kusema kokote kwamba wao wapo kwenye title race. Yao kila wakizungumza wanazungumzia mechi inayofuata. Wamemaliza mechi yao na Simba wakazungumzia mechi inayofuata. Wamemaliza mechi zao wamezungumzia mechi inayofuata. Yaani wao hawazungumzii mwisho wa msimu tunakwenda kutafuta nini. Wanazungumzia dakika 90 zinazokuja. Maana yake ni kwamba hawa watu wanakimbia kwa ukimya, lakini ni hatari.
Kwamba hawataki kutengeneza pressure, hawataki kutengeneza matarajio ambayo yanaweza kuwa makubwa kwa wachezaji wao. Kwa hiyo wame remain cool kwamba sasa twendeni, tukishinda tutapiga hesabu ya mchezo unaofuatia, alafu mwisho wa msimu tutapiga hesabu zetu, kama tuko wa kwanza, tuko wa pili, tuko wa tatu, ni matokeo ya tulichokikusanya. Kwa hiyo nafikiri inawasaidia kwa kuto kutengeneza pressure kubwa kwa wachezaji ambao wako nao. Wanaendelea kucount taratibu hesabu zao kimya kimya. Hata sasa hivi unawasikia, kwa mfano mashabiki wengi wamewasikia Mbeya City baada ya kumfunga Simba. Baada ya pale Simba alifungwa na Kagera Sugar. Lakini utani prove wrong hapa. Timu ambayo ilitrend zaidi kwenye hiyo michezo miwili ni Kagera Sugar, sio Mbeya City. Yaani Kagera ushindi wao ulitrend mno, maneno yakawa mengi mno kuliko Mbeya City ambaye alishinda goli 1-0 kama yeye. Mbeya City amekuja kuonekana tena anamfunga, anatoka sare na Yanga Benjamin Mkapa. Ndio watu wanashtuka tena, ah, umesema yuko form. Na kuhakikishia hapo watapotea tena kwenye chat. Watu wataanza kudili na polisi, watadili na Dodoma, watadili na nani, atapotea kimya. Akija kuibuka tena ni mechi labda anamfunga Azam kwenye raundi ya pili, au anamfunga tena Simba, au anamfunga Yanga. Ndio watu watamsikia tena. Maana yake ni kwamba hakuna pressure yoyote ambayo wanaitengeneza, na tunavyowasahau, yani tunavyowasahau kuwazungumza, tunavyowasahau kuwafuatilia, kwao ndicho kitu ambacho wanaita mafanikio, kwamba sisi tunakwenda njia yetu. Nobody anacare tunamfungaje Namungo, tunamfungaje sijui Kagera, hamna anayejali njia yao nyingine zaidi ya zile mechi kubwa ambazo wakishashinda wanakaa kimya, wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo inaweza kuwa na faida kwao mwisho wa msimu, hesabu watakazozipiga pengine watakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuwakilisha nchi kwa michuano ya kimataifa.
Tukiwa tunamalizia hapa Ali, ligi ya NBC imeshika nafasi ya 10 katika miongoni mwa ligi bora barani Afrika, lakini namba 63 katika viwango vya dunia. Hizi ni takwimu ambazo zimetoka tu hivi karibuni. Kuna vitu ambavyo vinafanywa na viongozi wanaoendesha ligi kwa maana bodi ya ligi, lakini hata TFF kusimamia vizuri ligi yetu, na ndio maana tunawapa pongezi kila siku, kama kutoa adhabu kwa watu ambao wanakosea, timu ambazo viwanja havipo sawa wanavisimamisha, vinatengenezwa. Lakini hata kwenye timu Ali Kamwe tunashuhudia timu zina support ligi, zina support management, zina support uongozi wanaoendesha ligi. Mfano juzi tumeshuhudia wachezaji wakiwa hawana nidhamu wanaadhibiwa. Benard Morison pia amepewa adhabu yake na pamoja na Simba amesimamishwa. Hivi vitendo ambavyo vinaashiria kwamba utovu wa nidhamu, timu zinasaidia bodi ya ligi kuweza kusimamisha ama kuwaadabisha. Unazungumziaje haya yote ambayo yanafanywa na vilabu lakini hata vinafanywa na bodi ya ligi?
Kwanza kuhusu nidhamu, sijui kusimamishwa, sijui kukosea, kama ambavyo tumeshuhudia labda kina Juma Shabani vitendo vyao, labda kina Morrison mambo yao ya nje ya uwanja. Sio tu Tanzania, kila mahala ambako kunachezwa mchezo wa mpira wa miguu, sijajua Saudi Arabia kukoje, lakini nafikiri sehemu nyingi ambako kunachezwa mpira wa miguu, sababu mchezo wenyewe unahusisha watu wa aina fulani hivi ambao unahitaji nguvu sana kuwa manage, maarifa makubwa sana kuwaongoza. Kwa hiyo vitendo hivyo kwa kawaida sana. Hata huko Ulaya tumesikia skendo ya Mason Greenwood. Maanake ni kwamba vinatokea all over the world ambako mpira unachezwa, vitu vinatokea kwa ubinadamu tu ambao watu wako nao, malezi yao na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri sio issue kubwa sana ya kuiwekea mjadala mkubwa kwa sababu inatokea mara nyingi. Kubwa hapa ni cha kupongeza ni kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wamekuwa wakali, wana react immediately baada ya tatizo kutokea. Miaka ya nyuma huko tukio kama la Juma Shaban lile pengine lingeweza kuchukua muda kuja kutolewa hukumu. Lakini immediately tu baada ya mechi kuisha, napita muda kadhaa, kamati ile ya uendeshaji ligi inakutana, inatoa hukumu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kila mtu anapata anachostahili kwa wakati sahihi. Hicho ndicho ambacho nafikiri kimekuwa na mtazamo chanya kwenye ligi yetu kwamba hukumu sasa hivi za kila jambo zinatoka kwa wakati na tunaruhusu ambao wanatakiwa wapate faida wanapata faida yao, na ambao wanatakiwa wapate adhabu wanapata adhabu yao. Kwa hiyo kwa hilo nafikiri bodi ya ligi wanafanya kazi nzuri sana kwa maana ya kulinda hizi nidhamu. Hauwezi kwenda pale pale Mtibwa ukataka kusimamia nidhamu ya wachezaji wote au ile timu, lakini unaweza kutengeneza kanuni ambazo zitakusaidia kuwaongoza wale, na hizi kanuni zitakusaidia pia unapofanya tofauti, zinakusaidia pia jinsi ya kuwahukumu. Kwa hiyo nafikiri tupo katika mstari mzuri na bodi ya ligi waendelee hapa ambacho wanakifanya, waendelee kuisimamia hii ligi kwenye weledi wake, tupate mechi ambazo zina ubora, mtu ashinde kwa haki yake anayostahili, kwa maana ya ubora ambayo yuko nao, na naamini tukiendelea hivi Tutakuwa tunazalisha ligi bora zaidi yenye wachezaji bora zaidi, na haki ikipatikana, ushindani ukiwa wa kweli, maana hata huyo mwakilishi wetu wa kimataifa anakwenda akiwa strong zaidi, kwa sababu anapata ushindani wa kweli kutokea nyumbani.
Natamani kumuona Morison akirejea kazini.
Yes, sasa ana familia yule, mpaka amemweka mama yake kwenye jezi, maana yake ana familia inamtegemea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo si jambo zuri kuona binadamu mwenzako yuko mbali na riziki ambayo anaipata. Kwa hiyo kama binadamu natamani kumuona akirejea kwenye kazi yake ili aendelee kupata riziki yake, aendelee kusaidia familia yake na maisha yake kwa ujumla.
Nikushukuru sana Ali Kamwe.
Shukrani sana.
Nimezungumza na Ali Kamwe tukiwa katika uchambuzi wa mambo yanaendelea katika ligi ya NBC. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Nikushukuru ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.